Kama alivyokwisha dokeza MC mwenzangu na kwa utambulisho ambao amekwisha kufanya, nitatambua itifaki ya kanisa, na baada ya kukamilisha itifaki ya kanisa nitamwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, mama yetu mpendwa Queen Sendiga, ambaye atatuongoza kwenye itifaki ya serikali. Ninaomba sasa nianze kutambua Mheshimiwa mgeni rasmi Waziri Mwigulu Nchemba na Mheshimiwa Waziri George Simbachawene, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitawatambulisha viongozi wetu wa kanisa ambao wako hapa mbele yetu. Aliyetufanya tuwepo mahali hapa siku ya leo na askofu wa jimbo hili la Mbulu, Mhashamu Askofu Anton Lagweni. Tunaye rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu wa jimbo la Lindi, Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa. Na yeye vile vile mwaka huu anaadhimisha miaka 25 ya daraja la upadri. Tutajiunga naye huko Lindi tarehe 1 mwezi ujao. Pale pale aliyoko juu ni Mhashamu Askofu Flavian Kasala wa jimbo la Geita. Naye ameadhimisha miaka 25 ya upadri. Ni wiki mbili zilizopita ameadhimisha kule jimboni Geita. Tumpigie makofi. Safu inayofuata ni ya maaskofu wakuu. Askofu Mkuu Isaac Amani wa Jimbo Kuu la Arusha. Tutambue kwamba jimbo la Mbulu ni sehemu ya Jimbo Kuu la Arusha ambayo yapo majimbo ya Mbulu, Arusha yenyewe, Same na Moshi. Asante sana baba. Askofu anayefuata ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Natumaini wengi mnamfahamu. Miaka 25 iliyopita ndiye alikuwa akiliongoza jimbo hili, na kwa kudokeza kidogo, ndiye yeye aliyempa daraja la upadri Mhashamu Askofu Lagweni. Na yeye Baba Ruwa'ichi mwaka huu amesherehekea miaka 25 ya daraja la uaskofu. Kwa hiyo ni shangwe juu ya shangwe. Tumshukuru Mungu kwa yote. Baba aliyetupa mahubiri mazuri ya kusisimua ni Mhashamu Askofu Mkuu Mstaafu Lebulu, askofu mkuu mstaafu wa jimbo la Arusha. Asante sana baba kwa mahubiri mazuri. Tunaye vile vile askofu mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka. Naomba sasa tuwatambue maaskofu wengine kama ifuatavyo kadiri walivyokaa. Mhashamu Askofu Vincent Mwagala wa jimbo la Mafinga. Mhashamu Askofu Eusebius Nzigilwa wa jimbo la Mpanda na makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Mhashamu Askofu Simon Masondole wa jimbo la Bunda. Mhashamu Askofu Joseph Mlola wa jimbo la Kigoma. Mhashamu Askofu Beatus Urassa wa jimbo la Sumbawanga. Mhashamu Askofu Bernardin Mfumbusa wa jimbo la Kondoa. Mhashamu Askofu Ludovic Minde wa jimbo la Moshi. Mhashamu Askofu Liberatus Sangu wa jimbo la Shinyanga. Mhashamu Askofu Robert Kimario wa jimbo la Same. Nabidi niangalie vizuri. Mhashamu Askofu Thomas Kiangio wa jimbo la Tanga. Mhashamu Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida. Mhashamu Askofu Jovitus Mwijage wa jimbo la Bukoba. Mhashamu Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dodoma. Nipende kutambua uwepo wa wawakilishi wa kutoka vyuo vikuu vyetu wa taasisi zilizo chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Naomba wakuu wa seminari na vyuo vyetu vikuu wote msimame kwa pamoja. Vile vile tunao viongozi ambao wako kwenye idara mbalimbali na kurugenzi za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambao wako hapa, naomba wasimame. Ninatumaini kwa upande wangu no. Ninaomba sasa kwa heshima kubwa nimwalike Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Wolfgang Pisa, ambaye atatoa salamu za baraza za matashi mema, na kisha baada ya kutoa salamu za matashi mema atawaalika maaskofu pamoja na wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali kumpa mkono wa pongezi Mhashamu Askofu Anton Lagwen. Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa, karibu.